Yes, hello, karibu tena katika darasa letu, karibu tena katika YouTube channel yetu. Jina langu mimi ni Marietha. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe hapo. Leo tutajifunza nywele nzuri sana. Hii nywele bwana inapendwa na hii nywele iko hot. Kwa hiyo fuatilia na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, utajua hatua kwa hatua mpaka utajua. Basi shukrani za pekee zimwendee Mungu wangu kama kawaida yetu. Yes, lazima tuanze na Mungu. Mungu ndio kila kitu bwana, anayetupa uwezo, afya wa kukutana tena kwenye darasa lingine. Basi leo tunasuka stitch. You see? Stitch. Yes. Kwa hiyo tuanze wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Basi mwanafunzi wangu hapo atakata njia tatu kama hizo zinazoonekana. Kumbuka huyu anayesuka hii stitch ya leo jamani ni beginners kabisa, ni mwanafunzi aliyekuja katika chuo cha Marietha akiwa hajui kabisa. Kwa hiyo leo nikamuomba anisukie hii nywele kwa wale ambao ni mabigina kabisa, hawajui hata kushika nywele kama yeye ambavyo alikuja katika chuo chetu akiwa hajui hata kushika nywele. So uelekezaji wake utakuwa wa taratibu. Kwa hiyo nadili na yule mtu ambaye hajui kabisa kusuka stitch. You see? Ambaye hajui kabisa. Sawa? Kwa ukinifuatilia hapa kidogo kidogo utaelewa. Sawa? Chuo chetu kinapatikana Mabibo Msikitini. Kwa hiyo wanaotoka mikoani hosteli zipo na pia nafasi bado zipo, karibu jisajili na wewe uweze kupata mafunzo haya mazuri kabisa. Basi alipokata hizo njia tatu tukasuka hapo, tukaweka rasta. Ngoja nitakuelekeza vizuri sasa. Okay, sawa. Wakati ameshakata hizo njia tatu, amesuka kama mara moja mara mbili, sawa. Taegemeza hicho kidole cha katikati, then tunapita na kidole cha kwanza kama hivyo ambavyo anapita na kidole cha kwanza hapo. Ukishapita na kidole cha kwanza, unachukua kitana unakata huku pembeni kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu amekata, sawa. Ukishaikata unakuja kuiunganisha na hivyo nywele nyingine za hapo katikati. Yes, kama hivyo. Ukishaunganisha, unaona hicho kidole cha katikati hapo, hicho anachokibinya hapo. Kwa hiyo utabinya hicho kidole cha katikati, then utapita na kidole cha kwanza kwenda kuchukua nywele huku chini. Yes, kama hivyo. Alafu unakuja kumalizia na rasta unaiweka pale. Then unakuja tena kukata na kitana chako. Tutatumia kitana leo, sawa? Nitakuonyesha njia kama mbili tatu hivi za kusuka stitch. Kwa leo utatumia kitana hapo. Ameshaikata unaileta hapo kwa wenzie. Ukishaileta hapo kwa wenzie, sawa? Unaishika na hii ya huku mbele unaweka rasta, sawa? Ukishaweka rasta hiyo ulioiweka rasta hapo utaiacha, utaenda nayo, bali utachukua hiyo nywele ya kwanza hapo inaonekana hiyo, yes, utaibinya, utabinya kidole cha katikati, amini hicho kidole cha katikati hapo, sawa? Utakibinya then utapita chini. Ukiwa unapita chini hapo, hakikisha unachukua na kidole cha kwanza, sawa? Utakuja tena utakata upande huu wa pili. Ni simple sana kama hivyo mwanafunzi wangu ambavyo amekata. Then unakuja unazishika hapo. Angalia hicho kidole cha katikati kinavyofanya, kinaibinya hiyo nywele, alafu kidole cha kwanza ndo kinaenda kuchukua nywele huku chini. Yes. Yeah. Kwa hiyo na ukiangalia vizuri kabisa unaelewa bana. Then ukishachukua unakuja kuimalizia na hiyo nywele ambayo tuliiacha pale awali. Sawa? Then unakuja tena unakata na kitana chako. Tumetumia ni kitana, hatujatumia kuna, unakumbuka ile stitch ya mwanzo tulitumia kucha. Kwa hiyo nakuonyesha stitch kama yani aina mbili tatu, ili ukiwa uko mwenyewe kama hauna vipete pia unaweza kutumia kitana, sawa? Yes. Kwa hiyo unaweka hapo, then unakuja unachukua hiyo nywele ya kwanza kabisa. Ukishachukua nywele ya kwanza, unabinya kidole cha katikati, then unapita chini na kidole cha kwanza unaokota, then unapasua. Kwa hiyo utakuwa unapasua upande ule kule, then unachukua na unakuja tena unapasua na upande huu wa huku unachukua. Kwa hiyo mwanafunzi wangu, endelea kuangalia hapo vizuri, utaelewa vizuri. Basi chuo kinapatikana Mabibo, Dar es Salaam Msikitini, lakini pia kama unatoka mkoani, hosteli zipo, chuo chetu kimesajiliwa, lakini pia umalizapo mafunzo yako unapata pia cheti. Kwa hiyo na nipende kukukumbusha wale ambao wanahitaji wadada, tupo tuna wadada wazuri kabisa. Kama una ofisi yako na unahitaji mdada, hujui wapi pa kumpata, Unaponisikia mimi ni cheki nami nitakupatia mdada aliyepata mafunzo yake kwa weledi kabisa. Sawa? Lakini pia bila kusahau tunauza vifaa vya makeup. Vifaa vya makeup vinapatikana MARIETHA BEAUTY SCHOOL. Kwa hiyo wewe ukihitaji vifaa vya makeup, kama unataka palette ya eyeshadow tunauza, ukitaka kwa kimoja kimoja inawezekana, ukitaka kwa full package pia inawezekana. Vyote hivyo vinawezekana. Kwa hiyo turudi tena darasani sasa hapa. Kaa mkao wa kula. Yes, lazima uelewe bana. Lazima na wewe uwe salonisti mzuri mwenye viwango vya juu. Kumbuka hii nywele sasa hivi inapendwa na inasukwa sana. Kwa hiyo nawe jitahidi kujua kuisuka hii stitch. Ukijua kuisuka hii stitch unajipatia wateja wengi sana. Yes, ni nywele ambayo iko hot, inapendwa. Okay. Kumbuka nilikwambia huyu ni mwanafunzi. Jamani, jamani, narudia tena, huyu ni mwanafunzi. Imagine, kipekee mimi napenda kumshukuru sana Mungu kwa kuwa mtu anakuja hajui kabisa, leo hii anaweza kukaa hapo na akasuka na akaelekeza na wenzake. Oh, ni ushuhuda mkubwa sana. Ya, inawezekana. Kwa hiyo mwanafunzi ambaye pia unatamani kusoma na MARIETHA BEAUTY SCHOOL, ni kuhakikishie tu kwamba ukijisajili katika chuo chetu, kuondoka na fani, yani ni kitu ambacho tumeshazoea. Tumeshazoea wanafunzi kuondoka na fani. Kwa hiyo sio kitu kigeni. So na yeye jisajili, pata mafunzo yako kwa weledi kabisa. Yes. Basi utakata upande huu wa mwanzoni, then utaileta hapo katikati ya hizo nywele nyingine. Ukishamaliza kuileta hapo, utachukua hiyo nywele ya kwanza, then utabinya na kidole cha katikati, then utapita na kidole cha kwanza kwenda kupokea nywele. Kwa hiyo mara zote huku tunapokwenda kupokelea nywele tunakwenda na hichi kidole cha kwanza. Nikisema kidole cha kwanza sinaeleweka guys. Yes, hichi kidole cha kwanza.
Alafu unabinya cha katikati, then unakuja kuchukua huku mwanzoni tena. Kwa hiyo kama hivyo hapo, unaona anabinya hicho kidole cha katikati pap, alafu anapita chini na kidole cha kwanza anachukua nywele, alafu tena anakuja anakata tena. Kwa hiyo kama hivyo anakata. Akishamaliza kukata anazipandisha pale juu, lakini tunapofika huku chini tutakuwa tunakata mara moja tu, sawa? Alafu unabinya na hicho kidole cha katikati unapita na kidole cha kwanza kule mbele, sawa? Unarudi tena hapo unabinya na kidole cha katikati unaenda na kidole cha kwanza, yes, mara zote. Then unakuja kukata. Kumbuka tulivyoanza pale mwanzo tulikuwa tunakata mistari miwili huku na huku, lakini ukishashuka chini huku nafasi inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo usikate tena mara mbili. Huku chini unakata mara moja tu kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu anakata. So unaona sasa hivi amebadilisha, anakata mara moja tu, then unabinya na kidole cha katikati unapita na cha kwanza, sawa? Unakuja tena unabinya na kidole cha katikati unaokota. So unaona anakata mara moja, tunakata tu upande huu hapa. Hatukati tena na ule upande mwingine wa kule juu, sawa? Kwa hiyo ukifika tu mwishoni huku hakikisha unakata mara moja, sawa? Yes. Endelea kunifuatilia mwanafunzi wangu mdogo mdogo mpaka utanielewa na utajua kusuka stitch kwa weledi kabisa, sawa? Kwa hiyo nimesema ukifika huku mwisho unakata mara moja tu kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu anakata hapo mara moja pap. Ukishaikata unaipokea, then unabinya na kidole cha katikati, kidole cha katikati, then kidole cha kwanza kinaenda kinapokea hapo. Kwa hiyo tuseme ukiwa unasuka na hivyo vidole viwili vya mwanzo, umeona vilivyokaa hivyo eh? Kwa hiyo kimoja kinabinya, kingine kinaenda kinachukua. Kwa hiyo unakuwa unavishika hivi vidole viwili unavibinya. Kwa hiyo kimoja cha katikati kinagandamiza chini, cha kwanza kinaenda kinachukua kama hivyo. Ngoja uone tena hapo. Ehe, si unaona ushapokea. Tunaenda sasa, tumeshika vidole vyetu viwili, unagandamiza na kidole cha katikati, cha kwanza kinaenda kinachukua, sawa? Yes. Kwa utafanya hivyo mpaka mwisho. Basi hapo mwishoni hatutaonyesha jinsi ya kusuka mikia. Mikia tutamalizia tu, alafu tutakuja kuonyesha mwisho wake mikia imekaaje, sawa? Tende tena nikuelekeze mstari huu mwingine, nitaelekeza mistari karibia mitatu, sawa? Kwa hiyo tulia hapo hapo na uangalie vizuri kwa umakini kabisa. Ukimaliza tu kuangalia, na wewe unajikuta unasuka kabisa bila shida. Okay.
Sasa basi, kumbuka chuo chetu kimesajiliwa na kinapatikana Mabibo, na gharama zetu za ufundishaji ni nafuu sana, na pia ada zetu una uwezo wa kulipa kidogo kidogo. Kwa mfano full course ni 500,000, lakini una uwezo wa kuanza na 200,000, ukimaliza mwezi ukatoa 150,000, ukimaliza tena mwezi ukatoa 150,000. Lakini single course ni 150,000, short course ni 300,000 kwa miezi miwili. Sawa eh? Kwa hiyo unaweza ukaona mafunzo ni gharama nafuu sana, na tumeweka kwa wanafunzi wote waweze kujipatia ujuzi kwa gharama nafuu sana. Kwa hiyo utakata njia zako tatu kama hivyo alivyokata mwanafunzi wangu. Sawa? Then utasuka hapo. Ukishamaliza kusuka hapo, unakuja unakata na kitana. Sawa? Ukishakata na kitana kama hivyo, unailetea pale walipo wenzake hapo. Ukishawaletea walipo wenzake, unakuja kuweka rasta. Mwana rasta yetu tulivyoshika, yes, unakuja unaongezea pale. Unapoongezea pale, unakuja unaishika hiyo rasta, unaishika na hiyo nywele ya mbele. Kumbuka mstari wa kwanza tulikuwa tunaacha rasta. Hii sasa hivi hatuachi rasta. Nimesema nitakuelekeza style kama mbili tatu za jinsi ya kusuka. Kwa hiyo ukiangalia kwa makini tu hapa ni vitu vichache sana vinavyobadilika. Ni vitu vichache. Kwa mfano kama hapa imebadilika tu kwamba tunaenda na rasta ile ambayo tulikuwa tunaiacha. Sawa eh? Kwa hiyo kisikuchanganye. Kwa hiyo natoa hivi ili uweze kuona ni njia ipi ambayo inakuwa rahisi kwako. Sawa eh? Kwa hiyo tutagandamiza na kidole cha katikati, then tutapita chini hapo kuja kuokota nywele. Tukishamaliza kupita chini hapo kuokota nywele, utachukua kitana chetu, utakata. Hakikisha ukishakata unaipandisha pale kwa wenzake. Ukishapandisha pale kwa wenzake, unaweka rasta hapo katikati. Umeona pia ushikaji wa rasta eh? Naweka rasta hapo. Tukishaweka rasta hapo, tunaziunganisha zote hizo nywele ambazo zinaonekana hapo, hizo hapo zio. Alafu tunagandamiza na hicho kidole cha katikati. Nimesema ukiwa unasuka, unasuka na kama vidole viwili vya mwanzo. Kwa hiyo kimoja kinabaki, kingine kinaenda kule kuchukua. Kinachobaki ni cha katikati. Kinachokwenda ni kidole cha kwanza. Sawa eh? Kwa hiyo takata tena. Tukishamaliza kukata, tunahakikisha nywele yetu inafika hapo kwa wenzake. Yes. Ukishakata tu hivyo, unakata tu kawaida kama yani unapokata mstari. Ukishakata unaifikisha hapo. Ukishafikisha hapo, tunasuka na vidole viwili. Umeona vile vidole viwili kule? Kwa hiyo kinagemeza cha katikati, cha kwanza kinaenda kinachukua. Hivyo. Sawa. Tunakuja tena hapa tunakata. Umeona tunavyokata eh? Kawaida tukata, then toa kitana chako, iokote ile nywele uliyoikata. Hiyo hapo tuliyoikata tunaiokota. Tunaifikisha pale kwa wenzake. Ukishamaliza kuifikisha pale kwa wenzake, unakuja unaweka rasta. Ukishaweka rasta kama hivyo, tunakuja tunaziunganisha hiyo nywele ya kwanza kule na hii hapa ya rasta. Sawa? Tunaenda na vidole vyetu viwili vya mwanzo hivyo, cha katikati kitabinya, cha kwanza kinaenda kinaokota. Simple. Umeona ambavyo ni simple eh? Yes. Tuendelee tena. Nitakufundisha kidogo kidogo mpaka utanielewa. Imagine kwenye mafunzo tu ya kwenye simu kama hivi unaelewa. Ukiwa darasani je? Oh my God, mambo yanakuwa ni moto. Kwa hiyo tunafundisha vizuri mno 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 mno. Kwa hiyo sasa unagandamiza na kidole cha katikati, cha kwanza kinaenda kinachukua huku chini. Unakuja tena unakata nywele yako vizuri kabisa kwa weledi, then unaileta mpaka pale juu. Ukishaileta mpaka pale juu, unakuja unaweka rasta yako. Na rasta weka kidogo kidogo, usiwe na haraka kuweka rasta nyingi, hapana. Weka rasta kidogo kidogo, zitajaa tu. Na kumbuka pia stitch haihitaji pia marasta mengi, ni kidogo kidogo sana. Kwa hiyo unapokuwa unaweka rasta hakikisha unaweka kidogo kidogo, sawa eh? Kama hivyo mwanafunzi wangu ambavyo anafanya hapo. Utaweza kuamini huyu mtu alikuwa hajui hata kushika nywele eh? Yani mimi kwa kweli naona ni maajabu makubwa ya. Kwa hiyo na wewe inawezekana, hata kama hujui kushika nywele, inawezekana wewe kuondoka unajua kabisa kusuka. Kwa hiyo tunagandamiza na vidole viwili, hicho kimoja cha katikati kinabaki, cha kwanza kinaenda kinachukua. Simple. So umeona? Ngoja tuone hapa tena. Tumekata nywele yetu hiyo hapo. Tukishaikata nywele yetu tunaichukua na mkono sasa. Ukishakata na kitana unakuja unaichukua na mkono. Sawa, unaifikisha hapo walipo wenzake. Ukishafikisha hapo walipo wenzake, tunakuja kuchukua rasta.
Rasta ni kidogo kidogo, kumbuka nimekuambia. Umeona? Tunaweka rasta yetu hapo, tunaunganisha na ile nywele tulioikata. Then tunaona huku mbele kuna nywele zilizobaki, tunazichukua hizo nywele na hii nywele ya hapa chini tunaziweka pamoja. Then tunabinya vidole vyetu viwili hivyo, cha kwanza, amini cha katikati na cha kwanza. Cha katikati kinabaki, cha kwanza kinaenda kinapokea nywele kule mbele. Ya, hivyo. Kwa hiyo tunakata tena na upande huu wa pili. Amini kwamba mwanzoni huku tunaenda na mistari miwili, kule mwisho tunaenda na mstari mmoja tu. Sawa eh? Kisikuchanganye, ni vitu vinabadilika kidogo sana. Kwa hiyo ukishakata hapo, tunaenda na vidole vyetu viwili, tunabinya na kidole cha kwanza, amini tunabinya na kidole cha katikati, cha kwanza kinapokea. Kama hivyo. Tunaokota tena hapo nywele yetu. Yes, tukishaikata nywele yetu hapo, tunaletea pale waliko wenzake. Kama hivyo, tunaletea pale waliko wenzake. Tukishaletea pale walipo wenzake, tunachukua vidole vyetu viwili hivyo hapo, tunaenda navyo. Tunagandamiza na kidole cha katikati. Amini, tunagandamiza na kidole cha katikati, twende. Tunagandamiza na kidole cha katikati, cha kwanza kinakuja kuokota huku. Sawa? Kwa unafanya tena na upande huu hivyo hivyo, nakuja naokota. Sawa? Nikishaokota hapo, nailetea hapo walipo wenzake. Nagawa tu kama kawaida. Nailetea hapo walipo wenzake. Naendelea hivyo hivyo kama nilivyokuwa naendelea mwanzo. Kwa hiyo nikishaigawa hapo, nailetea hapo walipo wenzake. Nikishaletea waliko wenzake, nakuja naibinya hiyo ya katikati na kidole cha katikati kama hivyo. Ngoja, nabinya na kidole cha katikati pap, naenda na kidole cha kwanza. Umeona ilivyo rahisi? Nabinya na kidole cha katikati, naenda na kidole cha kwanza. Then nakuja naokota. Ukiona kuna sehemu hazijakolea jeli, una uwezo wa kuongeza ukiwa huku unasuka. Kwa hiyo hii nywele inatumia jeli ya Olsan. Kwa hiyo na wewe ningependelea utumie jeli ya Olsan, ni nzuri sana kwa ajili ya kusukia, sawa? Tasafisha hapo. Ukishasafisha unakuja na kidole cha katikati, kidole cha kwanza kinaenda kinapokea, sawa? Yes. Kwa hiyo ni rahisi sana, ni rahisi mno. Wewe tu ni tu MARIETHA BEAUTY SCHOOL, watch hapo utaelewa bana. Yaani ni nywele simple na ni nywele ambayo haisumbui kusuka, sawa? Yes. Unaona kama huyo mwanafunzi anasuka na alikuwa jui. Sasa kwa nini na wewe usijue? Na kwa maelekezo yote kama haya. Kwa hiyo wewe kuwa makini tu kufuatilia kipengele kwa kipengele, utajua kuisuka, sawa? Unaokota hapo. Unakata na kitana chako. Ukishaikata na kitana chako, kama nimekuambia, ukiona haina jeli, una uwezo wa kuongeza kabisa. Then unaifikisha pale walipo wenzake. Then unakuja kuikamata na vidole viwili. Umeona hivi vidole viwili eh? Yes, vidole viwili ndio vinasuka. Kwa hiyo cha kwanza cha katikati kinaegema, cha kwanza kinaenda kinaokota. Kwa hiyo umeona sasa eh? Umeona ukishakata hivyo, umeshaikata, unashika na vidole vyako viwili. Sawa eh? Unashika na vidole vyako viwili hivyo hapo. Kwa hiyo cha katikati kinagandamiza, cha kwanza kinaenda kinaokota. Haya, unakuja tena unakata na upande huu mwingine. Sawa? Ukishakata na upande huu mwingine unaenda na vidole vyako viwili. Cha katikati kinagandamiza, cha kwanza kinaenda kinaokota. Simple. Umeona? Kwa hiyo tunaenda cha katikati, cha katikati kama hivyo, cha katikati kinagandamiza, nasafisha. Cha katikati kinagandamiza, cha kwanza kinaenda kinaokota. Simple bana. Okay? Basi katika mitandao ya kijamii utatupata MARIETHA BEAUTY SCHOOL, TikTok, huko kote tunapatikana kwa MARIETHA BEAUTY SCHOOL, lakini Facebook pia utatupata kwa jina la MARIETHA BEAUTY SCHOOL, na bila kusahau kila Jumamosi tuko live TikTok. Kwa hiyo ikifika tu Jumamosi, kimbilia live ya TikTok, utatupata hapo, tunafundisha, tuko live my dear. Oh my God. Kwa hiyo sasa wewe ikifika Jumamosi saa 6 mchana, kimbilia TikTok, nakwambia mambo ni moto, pamekuwa ni pambe. Kwa hiyo una nywele yako nyingine ambayo unataka kufundishwa na MARIETHA BEAUTY SCHOOL, niandikie hapo. Nafikiri nywele nyingi sana nimeshawaletea ambao wanaoniomba. Kuna mmoja aliniomba mbinjuo, na kuna mwingine aliniomba nimfundishe finger coil, na kuna mwingine aliniomba nimfundishe knit wave. So stitch kama hiyo aliomba. Kwa Kwa hiyo na yenyewe pia nimewaletea. Kwa hiyo endelea kuandika kwenye comment hapo ni nywele gani ambayo unapenda kufundishwa na MARIETHA BEAUTY SCHOOL, nasi tutakufundisha kwa weledi kabisa. Basi huo utakuwa ni mstari wangu wa mwisho kuelekeza kwa siku ya leo. Basi nitakuelekeza hapo nawe utanielewa tu tena taratibu. Kwa hiyo ukijiona tu una nywele fulani unataka kufundishwa, basi niandikie comment yako hapo chini, Madam Marietha, nataka kufundishwa nywele fulani, nami nitakuletea hilo somo kwa weledi kabisa. Sawa? Lakini pia kama unanielewa niandikie comment yangu hapo chini, Madam Marietha nakuelewa. Lakini kama huelewi pia, naomba please usiache kuniandikia. Niandikie, Madam Marietha sikuelewi, au Madam Marietha unaenda haraka haraka. Chochote mimi nitakifanyia kazi. Sawa? Ehe, yes. Kwa hiyo sasa unaokota upande huu wa huku mwanzoni na kitana. Ukishaokota sawa, unaisafisha, unakuja unabinya na vidole hivyo viwili, cha katikati kitabaki chini, cha kwanza kinaenda kinachukua. Umeona mwanafunzi wangu anavyofanya? Ehe. Unakuja tena unaokota na huku upande mwingine kama hivyo ambavyo anaokota hapo. Sawa? Ukishamaliza kuokota unaisafisha. Ukishaisafisha unashika nywele yako na vidole hivyo hapo viwili. Umeona hivyo vidole viwili vinavyoshika? Ehe, then unakuja unaekea rasta yako kama hivyo ambavyo anaweka rasta yake. Then unakuja unavishika hiyo nywele na hivyo vidole viwili hapo. Kwa hiyo cha katikati kinagandamiza, cha kwanza kinaenda kinaokota. Faster fast. Kwa hiyo cha kwanza kinagandamiza, amini cha katikati kinagandamiza, cha kwanza kinaenda kinaokota. Wewe shika tu hilo kwamba ukiwa unasuka hii stitch, sawa, kidole cha katikati kinagandamiza nywele moja na kidole cha kwanza kinaenda kinachukua upande mwingine. Kama hivyo kidole cha katikati kinagandamiza na kidole cha kwanza kinaenda kinachukua huku. Sawa? Yaani usikremishe mambo mengi, hapana. Wewe shika tu vitu viwili, kwamba nikishaokota kama hivyo ambavyo naokota, nikishaokota naisafisha. Sawa? Nikishaisafisha naishika tu na vidole vyangu vyote hivi viwili hapa. Sawa? Nikishaishika na vidole vyangu viwili na binya na kidole cha katikati, sawa? Na binya kidole cha katikati, na binya kidole cha katikati, naenda na kidole cha kwanza kuokota. Jamani, umeona ambavyo ni simple?
Utafanya hivi mara zote. Hakikisha unaokota. Ukishaokota nywele yako upande huu wa pili na kitana, unaifikisha pale waliko wenzake. Ukishawafikisha walipo wenzake, unakuja unabinya na hicho kidole cha katikati hapo, sawa? Unabinya na hicho kidole cha katikati, unaenda na kidole cha kwanza. Simple. Umeona? Nakuja tena naokota. Nakuja naokota hapo, naenda tena nabinya na kidole cha kwanza, naokota na kidole cha mwisho, kama hivyo mwanafunzi wangu anavyofanya. Okay, kwa hiyo naziunganisha zote tena hizo nywele hapo. Nikishaziunganisha naenda na binya na kidole cha kwanza, cha katikati kinaenda kinaokota. Sawa? Kwa hiyo ni very simple sana kusuka hii nywele. Sawa? Okay, basi kwa wale wanaotoka mikoani, hostel zipo, bila kusahau chuo kimesajiliwa, bila kusahau pia unapomaliza mafunzo yako unapata na cheti chako kabisa. Lakini katika hayo mafunzo ya ndani ya miezi 4, ukishamaliza mafunzo yako ndani ya miezi 4, sisi kama chuo tunakutafutia sehemu ya kwenda kufanya field, na field ni lazima tukutafutie. Lakini pia na field yetu ni nzuri sana. The more unaenda kufanya field, lazima wanakupatia na kiasi cha pesa. Yaani unafanya field na unalipwa. Imagine. Oh my goodness. Why? Ehe, wanafunzi wengi sana wamenufaika na mafunzo haya. Karibu na wewe mmoja wa kunufaika na mafunzo haya. Usiache fursa hii ikakupita. Ni fursa moja nzuri sana. Yes. Kwa hiyo sasa nimesemaje, katika kusuka stitch kwako, wewe tambua mambo mawili, mambo matatu, kwamba si hivyo nywele yangu nimeshika, naenda na vidole vangu viwili, cha katikati kinabinya, cha kwanza kinaenda kinaokota. Sawa? Nikija huku nikishaokota tena, sawa? Nikishaokota nikifikisha pale waliko wenzake. Si unaona ninapofikisha? Nashika sasa nywele yangu. Naenda na kidole cha katikati, nimesafisha. Naenda na kidole cha katikati na kidole cha kwanza. Sawa? Kwa hiyo kidole cha katikati kinaibinya nywele, kidole cha kwanza kinaenda kinaipokea. Umeelewa? Simple. Haya, kama hivyo, ngoja tena nielekeze tena hapo. Sivyo ameshaokota. Akishaokota kama hivyo, Tunaenda na kidole cha katikati, tunaenda na kidole cha katikati, tunaenda na kidole cha kwanza. Kwa hiyo kidole cha katikati kitagandamiza, kidole cha kwanza kinaenda kupokea huku mwanzoni. Sawa? Tunaenda tena, tunaenda kidole cha katikati kinagandamiza, cha kwanza kinaenda kuokota. Haya, nikasema ukiwa huku mwishoni unaokota tu mara moja kama hivyo. Angalia, kidole cha katikati kinagandamiza, cha kwanza kinaenda kinaokota. Jamani, simple. Haya, angalia tena hapa tunaokota. Ukishaokota unaenda kidole cha katikati kinagandamiza, kidole cha kwanza kinaenda kinaokota. Simple. Unaokota tena huku mwanzoni. Pap. Ukishaokota kama hivyo, unazishika nywele zako. Kidole cha katikati kinagandamiza, cha kwanza kinaenda kinaokota. Sawa? Hey, unaokota tena hapo. Pap. Ukishaokota unaishika tu nywele yako kawaida, ni very simple. Wewe watch na Marietha bana, utaelewa. Na ukielewa usisite kuniambia nimeelewa, na kama hujaelewa pia usisite kuniambia kwamba sijakuelewa. Sawa, vyote mimi nitavifanyia kazi. Sawa. Kwa hiyo nimesema unagandamiza na kidole cha kwanza, cha katikati, cha kwanza kinaenda kinaokota. Unakuja tena hapo pap, unaenda unagandamiza na kidole cha katikati kama hivyo, cha katikati kinagandamizwa, umeona? Cha katikati kinagandamiza, cha kwanza kinaenda kinaokota. Utashindwa? Hapana, huwezi kushindwa. Unaokota tena hapo, unaenda. Sawa? Yes, huo unakuwa ni muonekano wetu wa mwisho. Karibu tena katika darasa lingine. Jina langu ni Marietha. Usisahau kusubscribe, tukutane tena kwenye darasa.